Kutaja akabidi amebandika lake. Sasa Vera, mbona ukaamua ufanye content yako kwa lugha ya nyumbani?
Naam. Kwa sababu mimi ni mnyumbani.
Eh, kienyeji.
Mimi ni kienyeji.
Oh, wewe ni kienyeji.
Eh, mimi ni Mmijikenda. Sasa sio kila wakati tutakuwa tunafurahisha wale wengine kule. Hata sisi Wamijikenda wako wazazi wetu, mababu zetu wenye wamezeeka, wanahitaji ile raha ya moyo kiasi. Kwa hiyo kupitia mimi na Umijikenda wangu, kuna mwingine huwa maybe ako mahali ako na kastress fulani amba bekisha yuyu adha nyimbo za kastress, kwa sababu wakati mwingine utafanya content upigiwe simu ambaye nena na hawe hana. So ukinena namba mzukulu wangu kazi mbidzo na anacheka kabisa. Kwa hiyo mimi nilikuja kwa Wamijikenda kwa sababu mimi mwenyewe ni Mijikenda na nataka pia Wamijikenda wajisikie kuwa kuna watu wenye wanaweza.
Okay.
Naam.
Just imagine kuna wakati niliangalia video yake moja na mimi sikuwa nimeangalia, sikuwa nimejua yeye na nikajua is true. Ile video nikajua ni kweli kabisa, ni kitu inafanyika. Wakati ulikuwa na hasa, unajua ile ulikuwa na hasa msichana. Ulikuwa na hasa msichana anaolewa.
Atuambie venye alikuwa anafanya. Sasa kuna mtu anasikia alikuwa na hasa, alikuwa na hasa nini? Nini ilifanya mpaka ika kila mmoja akataka kuiangalia kukuhaswa?
Mimi sasa nilihasa na sikudanganya. Sikengere. Unamanya kala unenda kala wa kwenda ni umrevi umut'u wa nyambo nyambo gonye haria hunakenga mwanangwa yuyu beli mupore mwanzo ta ukimpiga na kuriha maana kenzi maneno na mut'u gonya akifika kuriahu mwezi takonda goma namboza kombe fika anaanza Mulomo ananenera at'u mara agakwenda mboza uchitana nombere za bizhala na mizhala kano dzakenga mwanangwa hano.
Mulomo.
Mino ni mleluya mwanangu sinakenga na muhasana wo jeri kamare yuyu mwanangu kala natoroka na kwenye dirisha.
Ndo ukaamua kumwaga sasa.
Nimumwage ili amanye undahala sawa kundahala nirichira be mdzidzangu.
Maana
tenze kukukenga bule unipe pesa za nchi zenye kala za kukenga. Undakwenda ukashononeke uko na misishenzi bule.
Unajua hiyo video niliona kwa group mpaka nikacomment nikasema da, lakini huyu mama hafanyi poa. Huyu mama hafanyi fresh. I imagine anamwaga mtoto wake mbele ya bwanake.
Lakini alikuwa anasema ukweli.
Alikuwa anasema ukweli lakini si poa.
Kwa hivyo nyinyi huwa mwapenda mkifichiwa alafu tuje tuwalipukie.
Manahenza kukengwa.
Mimi nikuulize labda kile unachokuwa unakifanya, content yako inatokana na nini? Maanake sasa hivi tumezungumzia maombi ya Valentine kwa wale ambao wako single. Sasa hivi tumezungumzia kuhusiana na swala la kuhasa. Je, unaangalia tu ni msimu wa nini ama haswa kitambo utengeneze kichekesho huwa umefikiria nini ama nini ambacho kimekuwasha huo moto wa kufanya kile ambacho unafanya?
Wakati mwingine naenda na msimu. Tuseme kama hiyo time ya Valentine, ilibidi nitoe kuhusu Valentine. Kwa siwezi kuwa ni time ya Valentine wewe unaenda kutoa maybe kuhusu Jamhuri Day. Naelewa. Lakini sasa kama content creator, anytime naweza pata content. Naweza pata nikafanya, lakini sasa pia huwa naangalia msimu.
Ndio.
Nakumbuka kuna ingine ukifanya wakati wa Christmas. Kwa sababu ya wale ambao huwa hawaendi kwao, wanasubiri wakati wa Krismasi pekee ndo anaenda kule, alafu ukawa unasema bwanako ni askari. Sasa nyumba kule imebomoka bomoka.
Yeyu dzulu dzulu kuko kwenda.
Kwa sababu ni vitu zenye ziko. Anji mut'u sindamba shikari, lakini ndamba alume anji. Mut'u anenda akahale loni kabisa, uwo si ulongo. Lakini badala ya kujenga, k'andajenga bule. Anahala o loni, agule gari ya kuhenza kwaone wanayo ko ndzendzenzi.
Asifiwe.
Kuku kwao k'ana nyumba. Achenda haro nyumbani, analala either nyumba ya nduguye, ama ni mut'u wakala adzafika uke akalale hotelini, madza chauye mudzini. Iyo ni ut'u ambao kuko kabisa na ni ujeri. Vikara nanena, lakini vikara ni kit'u ambacho mut'u unadima ukafikiria jeri be ni Christmas nende kwehu gonya ndalalahi. Naelewa, na kuna angine, mut'u tha k'aonere mwaka mzima, adzakala dzulu-dzulu na familia ya kwakwe, saizi afika wakati wa kukala angalau fukakale hamwenga. Iye achera anahendza anamala abunde kuko dzulu. Sindanena anabujwa ni noni Kukola pengine kunani, kukola sindahadza. Anadzisikira tu kubunda, hata anasahau kabisa kukala kuryahu, vivi ni wakati wa kukala ende kakutane na familia ya kwangu. So vizho ni vit'u ambazho vi haho.
Kwa hivyo content yako ndio unaifanya ya kufurahisha, watu wanafurahia, lakini ndani yake mtu anajifunza.
Iko na masomo.
Wow. Mi tutakuwa tunarudi, naona pale kidogo tutakuwa tunaenda kupata habari za biashara, lakini kabla ya hiyo, nataka tuweze kwenda kutafakari hili. Sasa hivi Kilifi County kumejitokeza content creators wengi na wengi wanatumia lugha ya mama. Tutakuwa tunazungumzia mshikamano wenu, manake pia kuna fununu fununu mahali nikazisikia, wanza yuye vino adzambola mungine, anadzionya ende mwenye kugwirira ho dzulu, sijui vile. Tayari mkawa mumeanza kuvutana vutana, na ni juzi tu. Tutakuwa tunarudi na hilo, Rafiki.